Opposition iko.
Wewe uko tutam ama one term?
Mimi niko tutam, lakini nataka opposition iendelee hapo.
Nani? Nani ako one term? We, Polo.
Sasa hiyo mada
Nani ako one term?
Hiyo mahali kuna kitu moja nataka
Polo, nani ako one term?
Mimi sitaki one term.
ngoja.
One term ya Kikuyu na Wakamba.
Kolo, sikiza, Kolo.
Huyu bado ako tutam.
Kolo.
Ako pande yetu.
Nimesema
Kolo, ngoja.
Opposition is normally an opposition. Hatutaki kujua we ni Gachagua, we ni nani ama nani. Ukumbuke kwamba section 2A ilibadilishwa namna gani? Raila ndiye aliwekwa ndani. Baba ya Raila mimi nisalamie kwa mkono hivi hapo Nandi.
Napinga.
Eh.
Utapinga baadaye bwana.
Ngoja niongee. Mimi bado napinga
Si hata hii ni
Eh.
opposition
opposition ni tayari.
Eh.
kwa sababu
Si hata hiyo yako ni opposition tayari.
Ati hii ni opposition tayari.
bado
Hata yake ni opposition. Yake ni opposition pia.
Yes, ndio. Is the real word.
mimi bado napinga
Eh.
Haya, mpe
opposition
He is opposing us.
muda pia aseme.
kwa sababu
Haya, wacha
Kama inatulia kwa sababu
Calm down, ninaongea mimi.
ni nani
eh
Mimi nimezaliwa mwaka mingi sana kuliko wewe.
anasema no kwa opposition? Mfano mumuoneshe.
Sasa what I need you to understand is this, eh? Ni kwamba opposition iko na kwa katiba iko, si ndio?
katiba iko.
Sasa ile kitu ungetuambia hatuna leader wa opposition, but it is here.
lakini opposition iko na iko powerful.
A leader, eh?
Haiko power.
Iko powerful.
Your problem is you don't have a leader.
Haiko power.
That's the point now.
But me, I have a leader. All of a sudden, who is the calm down?
Eh, kiongozi wako ni mgani?
Who's your leader?
Who is do you sikia?
Haya,
Hata Wakamba walilitiwa kwa map.
Mimi bado nimekataa.
Unajua Wakamba?
Mi usikatae, wacha
wacha dakika zake ziishe.
Wakamba ni wajinga, walilitiwa kwa map.
tumsikie.
Sio tutaki Wakamba.
Eh,
We mulika hiyo bwana.
Ama hiyo wakati kainji kao kaitwa Maembe Republic.
haya.
Yeah, I don't care.
Nani?
Kapentiwa yellow.
Yes, mimi nipewe nafasi yangu nizungumze.
Yes,
Opposition inafanya kazi. Ndugu yangu alikuwa amesema opposition haifanyi kazi.
Haifanyi.
kabisa.
Haifanyi.
Haifanyi.
Inafanya kazi. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini?
Inafanya wapi?
Inafanya wapi?
Hii maendeleo inafanyika kama sio opposition, ndugu yangu ingekuwa.
Maendeleo gani? Maendeleo gani?
Kwani opposition ni serikali?
Wakati nani alipoenda handshake, anaitwaje? Raila alipoenda handshake wakati wa yes, baba alipoenda handshake wakati wa Unye si relax.
Yeye ni baba.
Saa hii angalieni Kasongo kazi yenye anafanya. Mambo ya food security.
Kasongo anafanya kazi.
Mambo ya food security si anaangalia. Kasongo sidhani anafanya hivyo kwa sababu anataka.
Ah ah.
Ni ile pressure yenye anapewa na opposition, ndugu yangu.
Lakini anafanya.
Serikali.
Lakini anafanya.
Alianza kupewa na pressure na si Gen Z, si kina Kibaso.
Eh.
Lakini Kasongo anafanya.
Aha.
Saa hii Kalonzo anamsumbua.
Support.
Eh.
I support you.
Si ndio?
Support
Opposition, mi opposition kwanza nataka mkubaliane.
No,
Serikali ndio ifanye kazi ndugu zangu, lazima inapresiwa.
I support.
Ndugu
I support.
Hata mzee akifanya kazi katika
yangu,
There is no government, hakuna government
familia, unapataka kuna venye bibi anafinya.
eh.
itafanya kazi bila opposition.
Bibi akiacha bwana akae hivi, hakuna kazi inaendelea.
Eh. Wamesema kwamba opposition iko weak.
Opposition haiko weak.
It can how?
Upande
Kasongo anafanya kazi ama iko hafanyi kazi?
In Kenya, it can never be weak.
Anafanya Kasongo anafanya kazi.
Unajua anafanya kazi,
Sasa kuna barabara,
eh.
anafanya kazi kwa sababu ya kusukumwa
kuna SHA, kuna
Eh.
na opposition.
nini?
The only person who could have pushed Kasongo to do his work is one guy, and
Eh.
No, no, no,
is now late.
Eh.
Oh, late, late.
no.
Honorable Odinga.
Sawa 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 nakuelewa.
Ah.
Sawa nakuelewa ndugu yangu.
Wacha tumpe muda aeleze, wacha tumpe muda aeleze vizuri.
Wacha nikwambie. Sawa sawa. Sawa, baba aliaga.
Eh. Aha.
Hayati baba aliaga. Ingekuwa ni baba alikuwa na push Kasongo peke yake, Kasongo akawa ameacha kufanya kazi. Sasa hii Talanta inaendelea ama iendelee?
Inaendelea.
Sinamaliziwa.
Mm.
Kumaanisha kina Kalonzo anasukuma. Sasa hii mabarabara, ngoja ngoja, ngoja.
Kalonzo gani?
Eh,
Barabara hii expressway ya kwenda na Ngong inaendelea ama iendelee?
eh, inaendelea.
Inaendelea.
Zinaendelea.
Eh,
Kwa hivyo baba iwe awe asiwe, kazi inaendelea.
eh, eh, eh.
Kumaanisha opposition inafanya kazi. Kumaanisha Gachagua anafanya kazi. Kumaanisha kina Kalonzo anafanya kazi.
Unauliza swali,
Aha.
Opposition inafanya kazi.
unataka kuuliza wiki ama
Na opposition iendelee hivyo hivyo.
Eh.
Wacha niulize swali.
Hiyo ndio inaweza kufanya Kenya tusonge mbele.
Nikuulize swali.
Haya, niko na swali kidogo.
Niulize swali. Niulize swali.
kuna swali?
We nani?
Support
Wewe
Karibia tupawacha kwanza amalize. Mimi niko na swali moja.
Niulize swali.
Opposition wako ngangari,
Mama hapo.
Eh.
Kutoka kule.
na tunasema kwamba opposition haiko ngangari. Wewe umethibitisha
Eh.
Mzee ako na swali.
kwamba opposition iko ngangari, si ndio?
Opposition iko gangari kabisa.
Haya, niko na swali moja kuhusu vijana wanalia hawapati msaada wa kutosha kutoka kwa serikali, nyumba zinajengwa na wanalala njaa.
Eh. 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 Eh.
Hili swali unalizungumzia vipi?
Mimi naweza sema Kasongo anajaribu. Wanasema anajaribu.
Huyu jamaa
Sawa, ndugu yangu ngoja nimalize, ngoja nimalize.
We calm down.
Yes.
is biased.
Mimi Mr. Speaker, nimempa dakika 3.
Sawa, sawa, wacha niwaulize swali. Saa hii naona vijana hapa, kuna vijana hapa wanani record.
Yes.
Wanasema mambo ya media.
Yeah.
Wakati wa Kibaki kazi ilikuwa hivi.
Ya Moi. Eh.
Wakati wa Moi ulikuwa ukisema ngwe unafinywa.
Mm.
Lakini saa hizi Kasongo amewaacha.
Eh.
Nenda pale airport utapata vijana wakirekod. Kweli ama si kweli?
Eh.
Utapata wakirekod freely.
Eh.
Nenda town unapata wengine madancers.
Eh.
Vijana, kwani mnataka opportunities gani mpewe kama sio hiyo? Tuongee ukweli. Mnataka opportunity nyingine gani kama sio hiyo?
Haya. Haya. Wacha tumpe huyu nafasi kidogo pia aseme.
Sawa sawa. Sawa sawa mzee, wacha nikusikize. Unajua uko rika, unajua uko rika ya babangu.
Eh, mzee ngana amesema hana ubaya.
Simama hapa,
Eh.
Wacha nikusikize.
simama hapa.
Eh.
Niko hapa mzee.
Umesimama hapo
Yes.
Niko hapo mzee.
na usinipige kwa sababu niko weak.
Siwezi kupiga mzee.
Hebu nikuulize, umeuliza, umeongelesha hao watu hawakusikii, usishike podium.
Eh.
Uliza swali, uliza swali.
Sawa sawa.
Mimi nauliza wewe, umeongea kitu mzuri sana.
Eh.
Opposition iko active kweli, si kweli?
Kabisa.
Shika mkono yangu
Kweli. Kweli.
Haiko active.
without
Iko active.
Haiko.
Wacha wajieleze, dakika
Tuseme ile ukweli.
ona,
zao ni tatu, dakika zao ni tatu. Wacha waseme iko active vipi.
wacha ni mama, angalia huko mbele.
Msongee kam nini mic eh?
Opposition
Kamera.
Eh.
kama opposition hakuna active hapa Kenya, then we are not in Kenya because tulitoa section 2A multipartyism, which means lazima opposition ya control serikali kwamba hapa umeenda mbaya, hapa umeenda mzuri.
Kabisa. Kenya ni politics. Eh.
Sasa usifike mahali uanze kushtumu Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya hali zake. Yeye ndiye ako uongozini, wacha tuongoze mpaka penye atakuwa. Hiyo ndio maneno Musa penye alitolewa hapa nini Egypt, si ndio?
Mm.
Watu wale Kora, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kora.
Anaitwa Kora eh.
Ehe, huyo mtu alikuwa anaita Kora, akashika watu wengi, akasema huyu mtu anasema analeta amri 10 za Mungu. The reason as to why Musa alipiga chini hiyo amri 10 za Mungu because of opposition. Now let us do this and I'm talking. Huyu ako na issue. Opposition Kenya iko and it must be active.
It's not active.
You know that. Wewe unajua hivyo. It is active because iko hivyo.
Venye yeye anajua iko active ni venye wewe unajua haiko active.
Ona,
Sasa wacha ajieleze
Eh.
ona, unaona vile huyu ameongea.
alafu tujieleze. Eh.
I support this guy 100 plus 1%. Why? Because lazima opposition ikuwe ndio icontrol serikali kwamba
Kuna swali moja na
Ndio serikali ifanye kazi.
hii finance umeweka weka mahali penye watu wako maskini kiasi.
Eh.
Hapo kwa opposition nauliza.
Eh.
Kuna Gen Z hapo kweli?
Wacha mambo ya Gen Z bana.
hapo ndani ya kama
Opposition sasa hivi venye imefikia Kenya, si kina wale wa leaders peke
Nasema
Calm down and listen bana.
yake, hata mimi Mkenya
ameuliza swali moja, ameuliza swali moja.
nauliza swali moja.
eh.
Unajua mimi ni speaker.
Unauliza swali ngapi
Eh.
Mimi ni speaker, acha ni moderate kidogo.
Eh.
Anauliza kwa opposition, kwa hao wazee wenye mnasema sijui Gachagua nani na nani, kuna kwa opposition kuna vijana hapo kwa
hapa sahii?
Kuna vijana
New Balance hii.
opposition.
opposition.
Hii New Balance. Wacha nikwambie kitu moja.
Kwa opposition kuna vijana, kuna Gen Z yani.
Calm down bana. Wewe nataka nikufundishe maneno kulingana na huyu.
Mimi na
Mtanipea nafasi, si ndio?
Nimekuongezea dakika moja.
Opposition is normally an opposition. Hatutaki kujua we ni Gachagua, we ni nani ama nani. Ukumbuke kwamba section 2A ilibadilishwa namna gani? Raila ndiye aliwekwa ndani. Baba ya Raila mimi nisalamie kwa mkono hivi hapo Nandi Hills.
Jaramogi
Jaramogi yenyewe nikaenda hapo Kisumu nikapanda ile gorofa niliitwa man.
Jaramogi.
Nikaenda na watu 10. I was a youth leader. Lakini I know mimi Henry Kosgei mwenyewe anatambua. Niliwekwa ndani. Raila kupita tu Nandi County kuenda mpaka Kapsabet ama Eldoret, na alikuwa anaenda Kitale, ilikuwa ngori 1997. Google. Now, wacha nikuambie, opposition is very important in Kenya, but the reason ninasema activate to activate.
iko weak.
Na sasa opposition, calm
Unajua swali yangu hujanijibu speaker.
Mimi nakujibu.
down bana.
Wacha mzee,
Mr.
Amekuuliza,
Speaker, shida yangu
mzee, wacha nimjibu
ameuliza.
swali yangu
hiyo.
Mjibu, mjibu.
Wacha nimjibu.
Kuna majenzi kwa opposition ndio useme mko vipi?
Opposition iko sawa sawa, ndugu yangu, wacha nikujibu.
kuna majenzi.
Opposition kunaharibiwa mkono hiyo kasumba ya kitambo ati opposition ni wale leaders mnaona pale mbele peke yao. Kenya saa hii kila kitu ni politics. Everything is politics. Tofauti ya Kenya na Tanzania ni hiyo moja. Tanzania wanakaa life yao, Kenya kila kitu ni politics.
Hata kwa nyumba yako iko politics.
Kijana anaamka yeye anasema mimi kama Mkenya nimesema hii na hii na hii ni wrong, kwa sababu tunajua katiba yetu.
Yes.
Mimi napinga,
Opposition, ngoja nimalizie mzee, ngoja nimalizie hiyo opposition.
Hata kwa nyumba yako siko politics. Msichana anasema baba unapendeza.
Mimi naweza sema kama Kibaso.
Yes.
Kibaso ni opposition.
Msichana,
Kibaso ndiye amesukuma nani anaitwaje? Kasongo akaanza kufanya kazi. Alipoanza kuexpose kazi zake. Let us talk with facts. Tuseme ile ukweli.
Go ahead, go ahead.
mimi bado napinga,
Utapinga baadaye bwana.
mimi bado napinga opposition kwa sababu
Si hata hii ni opposition tayari. Si hata hiyo yako ni opposition tayari.
Ati ni opposition tayari.
bado
Hata yake ni opposition. Hii yake ni opposition
Yes, ndio.
mimi bado
pia.
The real word
napinga opposition
Haya, mpe muda pia aseme.
is opposing us.
kwa sababu
Haya, wacha pia ajieleze kwa nini opposition imekufa na kwa nini haina
nikiangalia opposition
Sikiza huyu mtu.
majenzi.
Mimi hiyo position naipinga kwa sababu ya kwanza haina majenzi.
Sawa, wacha tumpe sasa karibu na kamera nani.
Number two.
Sawa, kuja hapa.
Hiyo position hata nikiangalia Gachagua, Ruto, Gachagua, Matiang'i, sijui Natembeya, sijui nani na nani wako wiki.
Gachagua anasema one term na hajamaliza hata one term.
Saa hii Kalonzo, sikiza, saa hii Kalonzo aitishe mkutano Jacaranda.
Aha.
Ndio maana napinga opposition haiko wiki.
Mumsikize.
Namsikiza, nataka kumjibu.
Eh?
Aha.
Kitu inafanya napinga opposition, nikiangalia kwa watu opposition wako wiki kwa sababu number one, William Samoei Ruto Kasongo aitishe mkutano Jacaranda
Aha.
na Kalonzo Musyoka aitishe mkutano Kamukunji, ni gani itajaa?
Ndugu yangu ni ya Kalonzo.
William Ruto.
William ni
Ni ya Kalonzo.
William Ruto, give us reason.
Ngoja musi wacha niwaambie ndugu zangu.
nitakupea nafasi utaongea. Wacha.
Wacheni kudanganywa na media.
Eh.
Wacheni kudanganywa na media. Ati mnaona pale kwa Citizen,
Gani itajaa?
Eh.
mnaona watu wakiwa wengi, ati mnaona mapicha, watu wanapiga. Hizo ni AI generated ndugu yangu.
Huyu hajanijibu.
Nani anaitwaje?
AI, AI.
Hiyo ni AI generated.
Hiyo ni AI.
Gachagua akiweka mkutano pale watu wanajaa hivi.
Unajua huja ni hakuna.
Wacha nimeinua mkono.
Watu wanajaa hivi.
Wacha nikusaidie kuongea.
Haya, mpe muda huyu pia.
Wacha nikusaidie kuongea.
Si huyu ameuliza swali.
Sawa sawa.
Wacha
Na
Wacha mzee akujibu, wacha
nijibu, wacha nimjibu.
Eh.
My friends, mi najua umecompare Ruto na Gachagua, si ni kweli? Wewe ni the kind of a person enye unataka ati mtu mwenye calm down and listen,
Media hiyo.
Eh.
learn to listen.
Eh.
Wewe ni ile mwananchi mwenye unachagua ule boss mwenye ako na pesa lakini atakudhulumu baadaye.
Aha.
Get somebody mwenye ako kama huyu kivyake. Lyrics, go to literature.
Yes, nimekuja kuongea. Naomba time.
Nitakupa muda.
Naomba muda.
Na we Mr. Speaker, utajieleza alafu utafuata mada.
Yes, sir. You can challenge me.
Jieleze. Yes.
One thing, the so-called opposition,
Iko lakini ni weak.
Yes.
there are two guys who are termed to be strongest in Kenya.
Yes.
Who?
That is Kalonzo and Gachagua.
Eh. Gachagua. Eh.
Now, talking of Gachagua, Gachagua is biased.
Yes.
Reason, Gachagua is only fighting for one region, and that is Central Kenya.
Eh. Eh.
I'm being open, bwana.
Eh. Eh.
Gachagua hawezi fika ile ligi ilikuwa mzee the late Honorable Raila Amolo Odinga.
Eh. Eh. Yeah.
Raila is a guy who could stand and defend the whole country. Gachagua is only talking about Murima.
And this is and this is the reason as to why Moi alisema
Murima, bro, no, wacha niongee. Wacha niongee. Wacha niongee, bro.
Ah,
Wacha niongee.
tutam
mpe muda.
Wacha niongee bwana.
Mzee mpe muda.
sawa, wacha
Wacha niongee.
Mpe muda.
mimi mzee.
No, wacha niongee.
Sikiza, ngoja, wacha kwanza azungumze huyu.
Ngoja.
Unaona, wacha niongee.
Mmezungumza akisikiza.
Sawa.
Wacha niongee.
Nimekupea nafasi.
Haya.
Unaona, saying that Gachagua is only talking about one region.
Eh. Eh.
Gachagua mdomo yake, utterance yake yote ni Murima. One region, Murima, my tribe, Murima,
Hiyo ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh.
Mgikuyu, Murima.
Eh.
Sasa ameambukiza Kalonzo.
Na ni makosa, ni makosa,
Ameambukiza Kalonzo.
Ehe.
ni makosa.
Kalonzo akitoka Machakos anaenda Nyeri.
Ameenda pa Kitale.
Kutoka Nyeri Machakos.
Machakos.
Kutoka Machakos Nyeri.
Eh.
So Kalonzo sasa ndiye strongest opposition, tunangoja ndio tuliable. Sasa tunangoja ati wapigiwe. Wakamba msikuwa wajinga.
Eh.
Huyu mtu anaitwa no.
Eh.
Sikizeni. Ni point yangu.
Wacha ajieleze,
Namna hiyo.
No, I'm speaking my mind.
ni wakati yake ajieleze. Ehe.
Sio umeongea?
Eh.
Wacha niongee.
Eh, Wakamba.
Wakamba sasa msipimwe akili.
Eh. Eh.
Huyu mtu anaitwa Gachagua ndiye alituletea nani? Ruto.
Ehe.
Sasa tunawarudishia Ruto wao.
You know, you are talking like a leader.
Eh.
Talk like a
No, si wacha niongee.
Tulia mzee, nitamjibu.
Sasa
Eh.
talk like a leader.
Gachagua na watu wao, the so-called Mlima, ndio alituletea nani?
Eh. Yes.
Ruto.
Yeah.
Sasa mimi na makosa yangu ni gani kiwarudishia Ruto? Mimi nitakuwa nimekosa.
Ah, hakuna makosa.
Mbona nifanye vile Mkikuyu ananiambia? Mbona Mkikuyu asifanye vile mimi namwambia?
So opposition hakuna.
At least for once,
Hakuna.
Eh.
hakuna opposition.
Hakuna.
Ambia Gachagua, ambia
Wamewekwa mfuko.
Mimi tena baba.
Gachagua.
Eh.
Opposition iko.
Ndio ujue opposition haiko.
Opposition ni yetu na baba.
Ambia Gachagua.
Opposition iko bwana.
No, wakuu, ambia Gachagua aite maandamano.
Ehe.
Tuone ni region gani na gani itatoka. When mzee was alive, mzee akiita maandamano,
Ama kuna
Ngoja.
Nimeinua mkono.
Ona mimi sijainua mkono.
only Central Kenya,
Mzee tulia nimjibu.
haya.
only Central Kenya ndio ingeenda maandamano.
Tulia nimjibu, tulia nimjibu.
Na
Sikiza, mimi speaker.
Mimi
Central Kenya si Kenya,
Sikiza
naomba dakika
hiyo ni nchi nyingine.
speaker. Sikiza speaker.
Central Kenya sio Kenya, hiyo ni nchi nyingine.
Wacha nimjibu.
Nimesikia ndugu yangu, nimesikia, nimesikia ndugu.
Umemsikia? Haya.
Hata Wakamba walilitiwa kwa map.
Mimi bado nimekataa.
Unajua Wakamba?
Mimi usikatae, wacha
Wacha dakika zake ziishe.
Wakamba ni wajinga, walilitiwa kwa map.
tumsikie.
Sio tutaki Wakamba.
Eh.
We mulika hii kitu bwana.
Ama hiyo wakati kainji kao kaitwa Maembe Republic.
Haya.
Yeah, I don't care.
Nani Mr.
Kapindiwa yellow.
Speaker, kuna mwenzangu hapa amesema nimpe dakika moja akurectify.
Yes. Ongea.
Nataka ukae hapo, kaa hapo.
Akurectify.
Usikuwe na hasira.
Ndugu zangu,
Akuonyeshe opposition iko na nguvu sana.
Hakuna.
Wakati unasema opposition
Ndugu zangu, kuna kitu moja nataka tuelewane kama
Chunga hapo,
haya.
Wakenya.
chunga chunga hiyo usikanyage mali ya mtu.
Eh.
Ndugu zangu, kuna kitu moja nataka tuelewane kama Wakenya.
Haya.
Very good.
Dakika ni moja, muda imeisha. Dakika ni moja. Cameraman ananiambia muda imeisha.
Sawa sawa, wacha niongee haraka haraka.
Hata mimi utanipea dakika moja.
Eh.
Kuna kitu moja nataka kuongea ndugu zangu.
Hata mimi utanipea dakika moja.
Kwa saa hii Maisha yenye imefika wa Kenya, hakuna mambo ya tribe.
Nani Usi nini
Sasa hii tunajaribu kama Wakenya tuungane si wote tukatae mambo ya tribe. Mambo ya tribe aje?
Hivyo.
Hii ya kusema nini? Gachagua anaongea nyumbani, anaongea nyumbani peke yake.
Hiyo ni upumbavu.
Ndugu yangu, Kama uko mzuri hapo nyumbani na ukiongea nyumbani kazi inafanyika. Ongea nyumbani. Ongea nyumbani. Kazi Kenya inafanyika ama isifanyike? Nataka unijibu.
Kazi inafanyika.
Kazi inafanyika, si ndio?
Yes, of course.
Unasema ngoja, ngoja, ngoja. Unasema mzee hayati baba.
Mambo ya ukabila sitaki.
Unasema baba alikuwa the strongest opposition.
Mambo ya ukabila sitaki.
Wakati ya baba kazi ilikuwa inafanyika ama ilikuwa inafanyika?
Ilikuwa inafanyika.
Hakuna kazi ilikuwa inafanyika.
Ilikuwa inafanyika.
Tuongee. Nani mwingine anafanya kazi kama Kasongo saa hii?
Ambia hao watu.
Nani mwingine?
Anafanya sababu ya mzee.
Ngoja, si mzee hayuko.
Wacha aongee.
Mzee ndiye alienda handshake na Kasongo akamwambia 10 point agenda nani alileta?
Ngoja. Kwani
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo huyo aongee.
Mzee afanya handshake na Kibaki?
Yes.
Wacha aongee, wacha aongee bwana.
Alifanya. Mzee alifanya kazi na Unye.
Subaru ikakuwa. Express ikakuwa.
Sasa wewe kama Kasongo yeye peke yake, hiyo ni miaka ngapi?
Ongea.
Ameshatengeneza Talanta Stadium. Expressway hiyo ya Unye unasifia.
Wewe unachukua.
Ngoja.
Ngoja bwana, wewe ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Jamaa kwa pande yetu.
Ngoja.
Jamaa kwa pande yetu.
Mimi yes, ngoja.
Maji. Jamaa kwa tutam chini ya maji.
Niko tutam. Niko tutam lakini tunarekebisha. Opposition iko. Mimi niko tutam lakini nataka opposition iendelee hapo.
Nani? Nani ako one Kolo. Nani hapo one time?
Hiyo maana kuna kitu moja nataka.
Kolo, nani hapo one time?
Mimi sitaki one time.
Ngoja.
One time huyu na Wakamba.
Kolo, sikiza, Kolo. Kolo. Kolo, ngoja.
Spika, nimerudi kwanza. Wacha tumpe
Tulia, tulia.
Mimi nataka kuongea.
muda amalize, alafu wewe uongee.
Unajua sijamaliza.
Wacha usikize point yake kwanza tu kidogo, alafu huyu atajieleza kidogo, kwa sababu mmesema kweli hawako, mmesema opposition hawako.
Unyamaze. Mimi nachelewa.
Mimi tena nasema opposition wako.
Opposition iko. Iko.
Nyinyi ndio mnasema hawako, hapo ndio kuna shida.
Mimi nimeunga yeye mkono.
Unasema opposition haiko, mimi nasema opposition iko.
Kwa nini wewe unaniambia hivyo?
Na nikisema opposition iko, nasema kulingana na kazi yenye inaendelea.
Ah, sababu ni
Opposition tunaona inasukuma Kenya, inasukuma government.
Anasukuma akiwa Nyeri.
Ngoja ndugu yangu, hii kazi inaendelea.
Huyu jamaa ako nchi gani?
Wana inaendelea. Kwani Kibaki hawako anataka kufanya kazi?
Okay, na mbona Gachagua
Tell him.
Uhuru hakuwa anataka kufanya kazi?
Mbona Gachagua na Kalonzo wasiende pale waite mkutano huko? Vile wanashindanga Nyeri.
Ndugu yangu.
Haya, wacha tukupe dakika moja.
Moja.
Wacha tupe mzee dakika moja pia yeye
Sawa, mzee, tusikie mzee.
Wewe fanya. Wacha niongee tu.
akurectify. Mzee, dakika moja.
Kama wewe unasema opposition hakuna, kama wewe ndugu yangu, mimi naitwa Pokot.
Songea mic.
Kama unasema hakuna opposition, why is it that in fact kuna amani sahihi, si ndio? Opposition wana control ile system. Government inaweza amua kufanya kitendo vile inataka, lakini opposition sema no, you cannot pass this way.
No, hiyo usifanye. Na kama inatulia kwa sababu
Calm down, ninaongea mimi.
Ni nani anasema no kwa opposition?
Mimi nimezaliwa mwaka mingi sana kuliko wewe.
Mfano umuoneshe.
Sasa what I need you to understand is this, ni kwamba opposition iko na kwa katiba iko, si ndio? Sasa ile kitu ungetuambia hatuna leader wa opposition, but it is here.
lakini opposition iko na iko powerful.
A leader, Your problem is you don't have a leader.
Iko powerful.
That's the point now.
But me, I have a leader. All of a sudden, Calm down.
Kiongozi wako ni mgani?
Who's your leader?
Who is doing the job? Like he said.
The president.
Kasongo mwenyewe.
Oh,
Kasongo.
I'm with him.
Oh, Kasongo.
Let me go.
Now, my point here was, this is why I'm declining the so-called opposition.
Tutam.
I'm declining it with this reason.
Yes.
Reason number one, I've said Gachagua is biased. Na ameambukiza Kalonzo.
Sasa
You cannot say that you are on opposition while you are talking about two regions.
A biased leader is not an opposition.
That is Lower Eastern, that's Eastern and Central Kenya. Those guys are leading Eastern and Central Kenya. Wacha election ikuje ndio uelewe.
Like I normally say.
Niko na swali ndugu yangu. Na mimi natumia
Opposition ya shida moja.
Aha. Songa karibu na mic.
Ukiangalia viongozi wa opposition
Songa karibu na mic. Hii unajua kuna wenye wanasikiliza wanataka kusikia hiyo point yako.
Ukiangalia hao viongozi wa opposition wote. Ni nani mwenye ametoka tu hapa Western, akaingia Bungoma, akaingia Rift Valley, Akaingia Kisumu?
Ndio hiyo point. Kwa wenye wanasema opposition iko sawa yani.
Kuna watu wanasema opposition iko sawa. Sasa mimi nauliza hawa watu wa opposition, hao watu wanasema hao opposition hao. Ni kiongozi gani ametoka tu ameenda Kisumu, ameenda Bungoma, ameenda ameenda Kisumu, ameenda
Kolo, according to how
Nikupe nafasi ujibu.
Rift Valley?
Wacha kwanza nijibu huyu. Wacha kwanza nijibu huyu.
According to how I'm seeing you with your statement,
Kuja kwa mic.
Kuja kwa mic.
You know this guy.
Ni kiongozi gani? Unajua mjanijibu kwanza.
Sawa, tulia mzee hapo nakujibu. Tunaenda kwa
Wewe uko Jupiter na sisi tuko Neptune.
No. Mimi nauliza, nasema mko weak juu.
Nasema hivi, opposition iko lakini hatuna leader.
Sasa basi hamuko.
Hamuko kama mna kiongozi.
Opposition iko. Sasa wewe Nyinyi kama vijana, ngoja.
mwili bila kichwa.
Nyinyi kama vijana Calm down.
mko weak. Hamna kiongozi.
Inatakana uchague kiongozi mwema, mwema, mwema kwa kichwa.
Basi
hayuko. Nikujibu. Unajua nyinyi mnasema opposition haiko kwa sababu hamuoni watu wakipiga siasa. Ndugu yangu, tuseme opposition iko ama haiko based on kazi yenye inaendelea Kenya. Kazi inaendelea, ngoja. Kazi inaendelea ama haiendelei? Inaendelea. Huyu alikuwa amesema Gachagua is biased kwa sababu anaongelea mlima peke yake.
Na Kalonzo.
Wacha nikuulize swali moja.
Kalonzo ako biased.
Wewe katika familia, mzee anafaa kufika katika nyumba mapema, at least akuwe na muda na watoto wake na bibi yake, si ndio? Lakini mzee ikuwe ndio chakula ipatikane, unafaa kufika saa 6 usiku. Utafika ama hutafika? Utafika. Kama Gachagua unaongelelea mlima ndio kazi Kenya iendelee. Ongea mlima. Sisi tunataka kazi. Hiyo ndio tunataka. Hatutaki kuona ati tusikie kelele bure.
Na Kalonzo.
Hakuna kazi.
But
Na Kalonzo.
Kalonzo kama
I want to ask this guy a question.
Yes, ask. Feel free.
This guy is forgetting that is that one and only Gachagua who was saying Kambas are stupid, hawezi jaza kikapu ya kura. Aliongea na akafanya hivi, akafinya mkono hivi akiwa pale Kitui. Wakati Penina Malonza alikuwa amepewa docket ya, I don't know, health docket.
Songea mic.
Now, this Gachagua you're praising here like you are like David Jesus today. That is Gachagua of yesterday. Gachagua of today, how on earth can someone change in one single night from being mtu mbaya to mtu mzuri? Sababu because anawork na kiongozi wenyu Kalonzo. Kalonzo is controlled.
Kwa hivyo wewe unasema nini, opposition iko
Opposition is dead on arrival.
Ngoja nitetee Gachagua hapo. Ndugu yangu, Gachagua wakati yenye alishikwa, yeye mwenyewe after kuachiliwa alisemaje? Gachagua alisema hivi, Wakamba tulikuwa tunadhani nyinyi watermelon wakati mlikuwa na Raila. Kila wakati mko na Raila. Lakini nimejua Wakamba mnasimama na kweli. Wakamba, ngoja, Wakamba mmesimama na nyinyi. Hivyo ndio Gachagua alisema. Wakamba mmesimama na mimi, nikiimpeachiwa kila mahali mlipigana na mimi mpaka hata nikaimpeachiwa. Hakuna mahali mniacha.
Iko hivi.
Wacha nimalizie. Akasema nini?
Mpe muda kwanza.
Akasema hivi, Wakamba na mimi nitawashika mkono popote mtakapoenda. Gachagua alisema hivyo.
Sitaki mkono yake.
Sawa, ngoja, ngoja. Wewe sio Mkamba peke yako. Wakamba ni wengi. Ngoja nimalizie.
Maliza.
Tena nasema ni hivi. Gachagua, man is to error. Hakuna mtu making mistake. Yesu wakati alisema hivyo Gachagua. Lakini alifika muda akasema, nimegundua Wakamba si venye nilikuwa nafikiria. Wakamba hao watu ni watu wazuri.
Nataka nipewe muda.
Wanafaa kuwashika mkono. Mimi Gachagua kama ameomba msamaha, mimi namsamehe.
Unaona?
Kama ameomba msamaha.
Aliongea vizuri, aliomba msamaha.
Shida ya Mkikuyu ni Mjaluo. Na shida ya Mjaluo ni uongozi mbaya. Unaelewa? Shida ya Mkikuyu ni Mjaluo. Na shida ya Mjaluo ni uongozi mbaya ambao Wakikuyu ndio wanataka. Na sasa Kalonzo ameambukizwa na hao Wakikuyu. Kalonzo is now being bought by Kikuyus. Ana move around na pesa ya Wakikuyu, anaenda Machakos, Kitui, Machakos, Makueni, Nyeri, Tharaka Nithi, haendi Central.
Ndio nilikuwa nasema hivi. Kwa vile opposition imekufa, kulingana na wewe, unajua watu wanacoach wengi. Unataka vijana wafanye vipi ama wenye wanacoach wafanye vipi ndio suluhisho ya kukua na opposition ikue?
Sasa ile kitu naweza waambia ma Gen Z ama youths pale nje ni kwamba wasiangalie watu wanapiga mdomo, waangalie viongozi wema. Na Ruto is one among the viongozi wema we have in this country. We have got one president and the president is Ruto.
Hiyo ni kweli. Hiyo nimekubali.
Kikuyus brought Ruto for us. We are going to give them back their Ruto.
Mr. Speaker,
Where is my problem?
Thank you so much, Mandevu, Mr. Sailo. Kwa mtazamaji mwenzangu, Oh, Mr.
Director.
Sailo, cameraman for now, and our director, Mr. Mailu.
Director.
Asante sana kwa Bunge la Vijana 254. Welcome kila mmoja. Hapa ni mahali ambapo ni this is a platform of everyone to express